I, Margaret Kobia,
Having been appointed a Cabinet Secretary of the Government of Kenya.
Baada ya kuruka kiunzi cha kupigwa msasa na bunge, mawaziri 9 wapya walifululiza hadi ikulu ya Nairobi kula kiapo na kupokezwa bendera rasmi ili waanze kuchapa kazi.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Jamaa wa karibu, wa ndani na marafiki wakiandamana nao kushuhudia hafla hii ya kipekee. Lakini vifijo na hoihoi za kuteuliwa na kujumuishwa kwao kwenye baraza la mawaziri zikafifia punde tu Rais Uhuru Kenyatta alipoanza kutema cheche kuhusu majukumu yanayowasubiri.
That should you at any time feel the weight is too much, just say so. There are other Kenyans ready to do the job. Sijui kama tumekubaliana wenzangu, na nasema hivyo kwa heshima kwa kila mtu. Should you, hamna haja, tuendelee au ni namna gani? Ndio tuheshimiane.
Bendera za uwaziri zilimezewa mate na wengi, kibarua cha uteuzi kikitanguliwa na kampeni kali, na ni wengi walioachwa solemba.
To those which we must never forget, whom much has been given, much is expected. High office is not a platform for self-actualization and pandering to ego.
Mawaziri wapya na wale waliosazwa wana kibarua cha kuianisha majukumu ya wizara zao na malengo manne makuu ya Rais Kenyatta: afya bora, taifa kujitosheleza kwa chakula, ujenzi wa makazi kwa bei nafuu na uimarishaji viwanda ili kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
It is now business unusual, not business as usual.
Baraza la mawaziri sasa limebuniwa kikamilifu baada ya kuapishwa kwa 9 hawa ambao wameteuliwa upya. Sasa kibarua ni kwa wao kutekeleza majukumu yao kikamilifu na kutimiza ahadi kemkem walizotoa walipokuwa wakipigwa msasa na kamati ya uteuzi bungeni. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, katika ikulu ya Nairobi.